Yes, mwana Steam TV, mwana Sport, mwana Ludewa, mwana Ngerenge, mwana tarafa ya Masasi, lakini kubwa zaidi mwana nyanda za juu kusini kule mkoani Njombe. Kuna jambo kubwa sana ambalo linaendelea hivi sasa na sasa tupo katika maandalizi ya kwenda kulizindua jambo hilo. Si lingine bali ni Kuambiana Cup ambalo inakwenda kutimiza miaka 5 toka kuanzishwa kwake katika wilaya ya Ludewa mkoani Njombe. Hapa tupo katika ofisi za Kuambiana Investment Company Limited ambapo hawa ni wadhamini wakuu wa mashindano haya toka kuanzishwa kwake mpaka hivi sasa yanavyokuwa yanaendelea. Tunakuja kupata mawili matatu, nini ambacho wamejipanga nacho katika msimu huu mpya wa Kuambiana Cup kule wilayani Ludewa. Hapa tunaye mratibu na mwenyekiti mkuu wa kamati ya maandalizi ya mashindano haya, atatupitisha sako tubako, hatua kwa hatua katika kile ambacho wamejipanga nacho ndani ya Kuambiana Cup. Mzee wangu, habari?
Nzuri, habari za kwako?
Safi tu, vipi bwana?
Safi, habari ya kazi, habari ya Manda.
Salama na huko ni kwema.
Umezunguka sana wewe.
Yani kiukweli katika kipindi ambacho nimeweza kuizunguka Manda, nimezunguka Manda kwa kipindi hiki kwa udhamini mkuu kabisa wa Kuambiana Cup.
Ndio,
I say, Kuambiana Cup inatoa sana fursa, inatoa fursa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini nimeona leo nije nizungumze na wewe hapa tuweze kudiscuss mambo mawili matatu kuhusiana na mashindano haya ambayo yamezidi kushika hatamu nyanda za juu kusini kule mkoani Njombe. Kuambiana Cup imekuwa ni story kubwa kwelikweli. Hebu tuambie siri hasa ni nini mpaka kuweza kuwa gumzo kubwa hivi mkoani Njombe?
asante. Kwanza kabisa ni tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ameweza kutuwezesha mpaka kufika hapa leo ni miaka 5.
Ndio.
Lakini cha pili tumshukuru mdhamini mkuu wa mashindano haya Kuambiana Investment Company Limited.
Ndio.
Tumshukuru mkurugenzi wa Kuambiana Investment Company Limited Bwana Imani Abedi Haule Kuambiana kwa namna ambavyo ameweza kuhakikisha kwamba mashindano haya yanafanikiwa mpaka kufika leo msimu wa 5. Siri kubwa kama ambavyo umesema, siri kubwa ya mafanikio katika mashindano haya ni ushirikiano. Ushirikiano wa wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakitupa support, lakini ushirikiano wenu nyinyi wanahabari, ushirikiano wa timu zenyewe zinazocheza na wanamanda wote kwa ujumla. Hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio katika Kuambiana Cup. Mpaka leo tunafika tunatimiza miaka 5 ya Kuambiana Cup.
Ya, nimejaribu kutaka kujua hilo kwa sababu Ludewa na wilaya ile kwa ujumla wake kuna michuano mingi huwa inaanzishwa, huwa inaendelea, lakini tunaona Kuambiana Cup imekuwa ni michuano ya kipekee sana na inazidi kushika hatamu siku hadi siku. Ndio maana nikataka kujua nini siri ya mafanikio, lakini kwa kuwa mratibu mkuu na mwenyekiti wa mashindano haya sio mchoyo wa kuweza kutoa siri, basi ameweza kutuambia kuwa ushirikiano, lakini kuweza kufanya kwa upendo zaidi na wale ambao wanaweza kushirikiana nao. Lakini pia nilipokuwa nimeenda Manda, Masasi yote ile mpaka kule Ngerenge, kuna baadhi ya maswali ambayo nilikuwa nakutana nayo sana sana sana. Msimu uliopita tuliona Kuambiana Cup ilifanyika katika maeneo matatu. Kulifanyia kule Songea, alafu yakafanyika Masasi, lakini pia akaja akafanyika pale Ludewa. Safari hii inafanyika sehemu moja tu, tarafa ya Masasi. Nini hasa sababu ya kuweza kufanya hivi?
Asante. Hapo hamna sababu, lakini niseme tu kwamba kama ulivyosema mwanzo tulianza na tarafa ya Masasi wilayani Ludewa, lakini baadaye tulipokuwa tumetanuka kama ulivyosema, tukaenda Songea Ruvuma, kwa maana mkoa wa Ruvuma wilaya ya Nyasa, na kituo kilikuwa pale Ngingama. Lakini mwaka jana tumeendelea kutanuka tukaenda Ludewa pale makao makuu ya wilaya, tumefanya mashindano pale. Mwaka huu tumepunguza, tumerudi Masasi. Kwa nini tumefanya hivyo? Kama ujuavyo, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi.
Ndio.
Na mwakani vile vile ni mwaka wa uchaguzi. Sasa hivi tunakwenda mwezi wa 10, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo shughuli zetu au shughuli za watu walio wengi ambao wanahusika kwenye mashindano
Ndio.
ni kubwa na zinahusiana kabisa na masuala haya ya kiserikali. Hata wachezaji wenyewe wako wengine ambao wanahusika huko. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa mwaka huu hebu tupunguze kwanza wigo wa mashindano, tubakie na eneo moja ambalo tulianza nalo. Haya mengine tupunguze kwanza, lakini baada ya shughuli za uchaguzi za mwaka huu na mwakani tutaendelea.
Ndio.
Tutaendelea na maeneo mengine kama ambavyo tumekuwa tukiendelea. Na sisi tunatamani kila mwaka tutanue wigo.
Sawa sawa. Kabisa kabisa. Yes, nafikiri yale maswali ambayo nilikuwa nikikutana nayo sehemu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wengine walikuwa wakihoji ana kwa ana, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Nafikiri mratibu amelimaliza hilo kwamba sababu kuu ni kutokana na majukumu ya kiserikali, na sasa tupo katika mwaka wa uchaguzi serikali za mitaa 2024, lakini 2025 pia tunakwenda katika uchaguzi mkuu wa nchi. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo basi kumekuwa kuweza kuondoa ile misigano na migongano ya kimajukumu, basi wakaamua waweze kuchagua pale pale ambapo penye uanzilishi, basi waweze kupeleka furaha pale, lakini hii yote ni wanarudewa. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kutuambia Bwana Kiparamoto huyu mratibu mkuu kabisa. Lakini pia Kuambiana Cup imekuwa ikizidi kuibua vipaji, lakini pia imekuwa si wachezaji tu peke yake. Nilipoenda kule nimekutana pia na watu ambao wametoa shuhuda kwamba kupitia Kuambiana Cup wameweza kupata kozi za ukocha na wameweza kwenda kusomea ukocha na sasa hivi wako vizuri kabisa. Nini hasa malengo zaidi ya kuweza kuwasaidia watu wa namna hii na sekta zingine kama za urefari na kadhalika?
Asante, kama unavyosema ni kweli tumefanya hayo na tunaendelea kufanya. Lengo letu la kupeleka watu kwenda kusoma ukocha, tunataka tuibue vipaji kutoka kwa watoto wadogo. Tuanzie na grassroots kama wanavyosema, na hata wale kozi yao ambao walikwenda wamesoma grassroots, lakini vile vile wamesoma diploma D. Na lengo tunahitaji huko mbele ambako tunaelekea, Mwenyezi Mungu akiweza kutujalia, tuwe na vituo ambavyo vinaweza vikazalisha hawa watoto. Kwa hiyo marefa, samahani, au makocha ambao wamekwenda kusoma, hiyo ndio inakuwa kazi yao kubwa. Na nikwambie kitu, wameweza kufanikiwa, kwa sababu mwaka huu ukiangalia katika UMITASHUMTA wilayayaludewa, kutoka tarafa ya Masasi ndio walioshinda mashindano yale, ndio mabingwa wa wilaya.
Ndio. Ndio. Oh.
Na kama ujuavyo UMITASHUMTA sio watoto wote wanacheza, na yenyewe na umri mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo wameanza vizuri.
Yeah.
Kama tarafa imeweza kuwa bingwa wa wilaya, manake mwakani unaweza ukachukua ubingwa wa mkoa na kuendelea na taifa.
Ndio.
Kwa hiyo matunda yanaonekana.
Ndio, ndio. Yeah. Basi hivi ndivyo ambavyo Kuambiana Cup inazidi kuzalisha vipawa, lakini pia inazidi kukuza kile ambacho zawadi waliopewa na Mungu wao wanaweza kuichipua zaidi na zaidi. Lakini pia tumeona Kuambiana Cup ilikuwa ikienda kule mara kadhaa, imekuwa ikiongozana na refari mwandamizi kabisa wa soka nchini Tanzania, lakini mwenye beji ya FIFA Osman Kazi amekuwa ni sehemu ya familia ya wanakwambiana, lakini hata kule Manda tayari ameshakuwa Manda, yani wamemuona mara nyingi sana sana. Vipi safari hii watarejea kumuona tena, na je, kuna mwingine ambaye anaweza akaambatana katika jopo kwenda kutia hamasa nyumbani?
Osman wataendelea kumuona kwa sababu kama ulivyosema ameshakuwa ni mwanafamilia ya Kuambiana Cup.
Ndio.
Kwa hiyo yeye bado ataendelea kumuona, na kama ukifuatilia vizuri toka tulipoanza ni kwamba Othman amekuwa akiendesha tunasema semina kwa ajili ya sheria 17 za soka.
Ndio.
Amekuwa akifanya mambo hayo kuwaelimisha watu juu ya hizo sheria.
Ndio.
Sasa kwa mwaka huu umeniuliza kwamba tutaendelea kumuona, jibu ni kwamba tutaendelea kumuona, lakini vile vile pamoja na kwamba tutaendelea kumuona, tunajaribu kutafuta kuona refaria wenzetu ambao wanafanya vizuri kwenye ligi kuu sasa kwa mwaka huu, tukimpata mmojawapo ambaye sisi tumeona kwamba huyu Anaweza akatufaa.
Ndio. Ndio. Mm.
Kwa lugha wenzetu wanasema yule ambaye tumeona tumemuia mark sisi kwa mwaka huu, tukimpata tutaenda naye.
Mm. Ndio.
Lengo ni kuinspire wengine kama ambavyo wamejifunza kutoka kwa Othman, basi wajifunze kutoka kwa mtu mwingine.
Kabisa. Mm. Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tukijaliwa tutakuwa naye na Othman ataendelea kuwa na kazi zake, ataendelea kuwa yeye mtaalamu wa masuala ya ufundi katika familia ya Kuambiana Cup.
Mm. Ndio.
Basi yeye ataendelea kuwepo na mtu mwingine atakuwepo ili watu wajifunze zaidi kutoka kwake.
Sawa sawa. Ya bwana, Kuambiana Cup inaleta furaha nyumbani na Kuambiana Cup inazidi kuweza kuweka matumaini ndani ya watu ambao wamekata tamaa kabisa, kwa sababu ukiangalia tarafa ya Masasi the way jiografia yake ilivyokaa mpaka kuweza kufikiwa na kuweza kipaji kuonekana si jambo rahisi, lakini Kuambiana ameamua kuwa daraja la kuweza kuwaleta karibu kabisa. Na pia nilidokezwa kuwa safari hii mnafanya kitofauti kidogo, kwamba mtaweza kufanya hisani katika vituo vya afya na maeneo tofauti tofauti. Kupitia hiki ndani ya Kuambiana Cup mmejipanga vipi? Lakini je, wadau pia wamelipokeaje swala hili na wana mwaliko kiasi gani kuweza kushiriki kwenye hili?
Ya, ni kweli kwa sababu tunaazimisha miaka 5 ya Kuambiana Cup.
Mm.
Tuliona kwamba basi tufanye na mambo mengine ya kijamii.
Mm.
Tunafanya mpira lakini vile vile tuangalie na uwigo mwingine katika masuala ya kijamii.
Mm.
Kwa hiyo kwa mwaka huu tunatarajia Mwenyezi Mungu akitujalia kwenda kutoa zawadi katika vituo vyetu vya afya ambavyo viko ndani ya tarafa, kituo cha Luilo na Manda.
Mm. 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 Mm.
Lakini vile vile tutaangalia shule ya msingi Kingole ambayo muasisi wa mashindano haya na ni mkurugenzi wa Kuambiana Investment Company Limited Bwana Imani alisoma.
Mm. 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 Oh. Kumbe Kingole inatoa watu wenye akili kiasi hiki.
Amesoma Kingole. Amesoma Kingole.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima urudishe hisani kwa pale ambapo umetokea, kwa sababu shina ndo liko pale.
Yeah. Umetokea. Yes.
Kwa hiyo tunatarajia Mwenyezi Mungu akitujalia kufanya hizo shughuli katika hayo maeneo matatu ambayo nimeyataja, kituo cha afya cha Luilo, kituo cha afya cha Manda na hiyo shule ya Kingole.
Mm. Mm. Mm.
Lakini niseme tu kwamba sisi hatuja Kuambiana Cup kwa kushirikiana na Kuambiana Investment hatujaanza leo kusema tunataka kufanya hivyo.
Mm. Mm.
Tumekuwa tukitoa misaada mbalimbali kwenye shule na maeneo ambayo yana watu wenye mahitaji maalum.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa mfano tumekwenda kwenye shule inaitwa Nicopolis iko pale Ludewa, tumefanya na maeneo mengine mengi.
Ndio, ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo huu ni mwendelezo, wa kutoka katika maeneo mengine na kwenda kwenye vituo vya afya.
Mm. Mm. Yes. Basi hivi ndivyo mratibu anavyozidi kuhanikiza na kusema kuwa Kuambiana Cup imekuwa ni sehemu ya kuweza kurudisha furaha nyumbani, lakini pia kuweza kuigusa jamii kwa namna moja ama nyingine, lakini pia anaalika watu mbalimbali ambao wanaweza kuguswa katika hili waweze kuungana na Kuambiana Cup ili kuweza kurudisha furaha nyumbani. Labda wakihitaji kuweza kuungana na Kuambiana Cup, maelekezo yapoje namna ya kuweza kuwapata moja kwa moja ili waweze kushiriki?
Ya, kama ulivyosema, sisi tunawakaribisha wanajamii wote wa Manda wote waishio nje ya Manda na walioko ndani ya Manda.
Mm. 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 Mm.
Yeyote anayejisikia kuungana na Kuambiana katika kufanya jambo hili ambalo tunalitarajia, tunamkaribisha sana.
Mm. Mm.
Sisi tunapatikana kwenye magrupu yote ya maendeleo ya Manda.
Yeah. Mm.
Kuna grupu la maendeleo liko pale, tupo pale, majina yetu yanaonekana.
Mm. Mm. Ndio.
Kuambiana mwenyewe Imani yupo pale anaonekana, mimi niko pale, lakini tuna lile grupu la Ludewa, Ludewa soka tuko pale.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Yes. Ndio.
Kuna grupu tena linaitwa Ludewa Activist nafikiri, nalo tuko pale.
Ah.
Kuna la wilaya tupo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunapatikana huko kote.
Mm.
Naona namba zetu ukizihitaji ziko pale, lakini tunaweza tukawatajia wakitaka, yaani tukiona kama tukiona inafaa.
Ndio. Mm. Tuzitaje labda na pia tutaziweka kwenye screen ili iweze kuwa rahisi kutufikia kwa urahisi kabisa.
Mimi kwa mfano ya kwangu mimi ni 0763 87 93 87.
Ndio. Ndio.
Hii inapatikana wakati wote. Tunakukaribisha kwa mawasiliano hayo.
Basi hayo ndiyo mawasiliano ambayo yataweza kukufanya uweze kuungana moja kwa moja katika kufanya kile ambacho tunarudisha kwa jamii kile kilichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa kuweza kufanya mawasiliano kupitia namba hizi ni rahisi kabisa, lakini pia kupitia magrupu ya WhatsApp ambayo yameweza kutajwa na mratibu, basi yatakuwa ni rahisi kabisa kuweza kuwapata moja kwa moja Kuambiana Cup, Kuambiana Investment Company Limited, au pia watakuwa moja kwa moja na wewe kuweza kuungana nao kupeleka furaha nyumbani. Labda kwa kumalizia tu, una chochote cha kuweza kuambia wadau?
Ya, mimi katika kumalizia niseme tu, narudia tena kusema tunawakaribisha wadau wote kuungana nasi, lakini vile vile tutakuwa wanyimi wa shukrani kama tusiposhukuru. Ndio, usiposhukuru kwa kidogo, hata kikubwa utashindwa kushukuru. Japokuwa sizungumzii kwamba tuna kidogo ambacho tumekipata. Kwanza nimshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Joseph Kamonga. Tumekuwa tukishirikiana naye toka tulipoanza msimu, kuanzia msimu wa pili.
Ndio.
Unajua tulipoanza mashindano msimu wa kwanza ulikaa kifamilia zaidi.
Ndio.
Lakini msimu wa pili ukatanuka.
Ndio.
Kwa hiyo kutoka msimu wa pili mpaka msimu huu wa leo, ule tuliomaliza mwaka jana tumekuwa tukishirikiana naye.
Ndio. Ndio.
Na ninaamini hata msimu huu tutakuwa tunashirikiana naye katika mambo yote ambayo tunatarajia.
Ndio.
Kwa hiyo katika hilo tunamshukuru sana.
Ndio. Ndio.
Amekuwa ni mmoja, amekuwa mwanafamilia wa Kuambiana Cup.
Ndio.
Lakini vile vile niwashukuru CRDB Bank kwa kupitia brand yao ya Imbeju. Wamekuwa na wao wakitusupport kuanzia mwaka jana, msimu uliopita wametusupport, na sisi support yao tuliiweka kwenye vifaa, na mwaka huu vile vile wameweza kutusupport.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea nao.
Ndio.
Kwa hiyo na wao tunawashukuru na tunaomba kwamba tuendelee nao ili kuhakikisha kwamba ile furaha tunayoitaka kule nyumbani inafika na inafanikiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini niseme tu kwamba bado tunaendelea, matarajio yetu ni kuendelea kutanuka. Tutanuke kutoka katika wilaya ya Ludewa peke yake, tumalize Njombe, na ikiweza Njombe tuvuke mipaka zaidi ya mkoa wa Njombe, Iringa mpaka Dar es Salaam, kwa sababu Kuambiana Cup iko huru, ni ya kila mtu.
Twende Mbeya, Iringa. Yes, yes.
Na tuseme tu kwamba mashindano haya ni endelevu.
Ndio.
Tunamwomba Mungu atujalie tusifike njiani tukakwama. Ndoto zetu za kuwa mashindano endelevu basi ziendelee na Mwenyezi Mungu atuwezeshe.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa. Basi hivi ndivyo ambavyo tulikuwa tunahitaji kufahamu na imeweza kuelezwa kwa kina kabisa kile ambacho kinakwenda kufanyika kule Ludewa katika tarafa ya Masasi. Yameelezwa mengi kwa kina kabisa na majibu yale magumu kabisa yameweza kutolewa majibu hapa kwa njia rahisi kabisa, kwa maana ya kwamba yamekuwa ya ukweli na uwazi. Basi hapo kazi ni kwako kuweza kuunga mkono na kushiriki pamoja na Kuambiana Investment Company Limited ambayo imekuwa ikidhamini mashindano haya. Huyu ni mzalendo kabisa, mzaliwa wa kule Ludewa ambaye ameamua kurudisha furaha nyumbani. Kwa hiyo nasi tuweze kuungana naye ili kuweza kupeleka furaha nyumbani. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV, ambao tulikuwa tukikuletea matangazo haya na kuweza kukupa maandalizi yote ya Kuambiana Cup 2024. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo na burudani kutoka kule Ludewa katika Kuambiana Cup. Hadi wakati mwingine, bye bye.